Iko Nini. So last week kuna vile umsa anaitwa Larry Madowo alikuwa na drive ndaa yake, alafu in the process akabaki amepatana na ma MP. Ilikuwa ni MP wa Kibra, alikuwa na drive on the wrong side of the road and he ended up blocking him. And afterwards there were all sorts of excuses that were given. I think licheki Robert Alai akisema, oh, ama MP waga wanafanya vitu ngumu, so tunawadharau, utapata ametoka from this meeting and they need to go to the other meeting. That doesn't matter. Yeah, that doesn't matter. You should not drive on the wrong side of the road. Yeah, kuna kuwaga na ile saying that you should have, ulikuwa unafaa kutoka earlier. And if not, we live in a digital age. You don't have to be there physically. You can do the call remotely. Itakuwa like, oh, but hapo na address wananchi. Wananchi wenyewe, if it's a weekday and unaweza wa address, inamaanisha they don't have jobs. That means that there needs to be, you need to create more opportunities. You can't just be meeting wananchi every day in the market, unajua, and interrupting businesses. So with that in mind, of course, like so Larry Madowo stops this guy on the road. And as I keep saying, we are back to that tribal politics. We are back to the tribal politics so much that I think ilikuwa ni Sunday. Was it Sunday? Sunday nilido review. And on the review nikabonga juu ya how Gideon Moi kujoin Ruto does nothing politically. Why? Because Rift Valley was Ruto's. And somehow someone didn't know that I was saying, I was looking at that tribally. Kuna msee kuona hiyo, because kuna msee alikuwa kwa comment, but Gachagua akifanya the same hauoni hivyo. Niko like, we kwenda huko, naona the same thing. Tribal politics is tribal politics. What that move that nani Ruto did was very tribal. Najua. Yes, it was tribal. Gachagua akido. I think the only thing is Ruto has played this game really well. It's very hard to find Ruto speaking in his mother tongue, akiwa kwa public rally ama akiwa what. That's something that Gachagua, so far he's been working on that. Nimekuwa nikiona less and less of it. Saizi hata nikimsikiza, I'm hearing less and less of Mlima. So he's learning. He's learning. The fact that you didn't see a problem with him kutokea na kuongea tu juu ya mlima, hiyo ni shauri yako. Najua this show is not about kufurahisha feelings zako na kukeep in a safe space. Z, that's not Iko Nini. Iko Nini is there to tell you the uncomfortable truth. And the uncomfortable truth is he was not presenting national leadership, but he's working on it and I respect that. It's been very long since nisikia kibonga juu ya mlima. Siku hizi anabonga juu ya Kenya as a country, which is good because we are all one. But now, back to the tribal bullshit. So now this Orero dude does whatever he did. And what happens? Nani Larry Madowo akaambiwa like, as a Luo, why you attacking a Luo? Mpaka ilibidi raya jo itoe statement jo na Kijaka ikijitetea. Like inakuonyesha vile tunakuwaga wase pathetic. Like ule msee, the first thing when I saw that video ya huo msee anaitwa nani, that MP, the last thing that came to my mind was his tribe. But somehow people turned this into a tribe thing, that you as a Luo, why are you attacking other Luos? And they were telling this dude that he needs to protect the Luos. So hii raia kama kimetoa video and video yenyewe alibonga na Kijaka. So wacha tusikize.
Ng'ato nyisa ka en adondra, nalawra gi jadhot, onego adog chien.
Okay, ng'ato ng'isa kae ni adondra. Mtu ameniambia hapa that nachocha ama nachoma. Napigana na mtu wa nyumba ama mtu wa mlango, inamaanisha mtu wa nini? Mjaka, anafaa kutulia.
Uchung' gi jok mochayou, mayanyou, madwanyre.
Umesimama na watu wanawatukana, watu wanawadharau na watu wako wanahaibisha.
Mok oluoro wa kaka jopiny nikech gin e telo.
Watu hawatuogopi kama wananchi, ndio wako kwa power.
Emomiyo wan chien. Jok muchungo gi onego bed ni ukwerogi.
Ndio inafanya tuko nyuma. Hawa si mnasimamisha, ama si mnapatia leadership, mnafaa kuwa pia mnawa correct.
To un ok ukwergi, ok unyisgi adier.
You never correct them, you never tell them the truth.
Koro mano wacho.
So hiyo ni shauri yenyu, mi siko hapo. So mse ilibidi ajitetee, like ilibidi ajitetee cause alikuwa attacked, anaambiwa Mbona anataka mjaka na yeye ni mjaka? And this is the tribal nonsense that happens in this country. Mi vile nichekiza mafala ziko takataka, the last thing that came to my mind ni wajaka. Na kaa ni mjaka inanihusu aje? Najua what you eat don't make me shit. So yes, somehow we ended up sharing a tribe. That does not mean that najua like we share anything more than that. We ni mheshimiwa, most probably unanidharau, you think my life is worthless. That's why you can drive on the wrong side of the road. Because if you can drive on the wrong side of the road, it means that anyone who's coming at a high speed akipatana na wewe na kaa gari yake ni ndogo, guaranteed anakufa. That means unadharau mtu. If you respect human life, hauta drive on the wrong side of the road. Nacheki. And hiyo ndio kitu waga sad na hii country yetu. Like hakunaga the respect for human life ni kidogo kabisa. But tukitoka hapo, another story that was trending, I think this was on Saturday, ilikuwa huyu boy anaitwa Cop Shakur alienda pa akirelease a video akisema vile anasuffer and he needs help from Kenyans and he's been suffering because he decided to criticize the Ruto government. And this is where I need to go into the Prophet Habakkuk, whatever. And then mcheki video zangu za kitambo, you'll see the reason why he attacked me. It's because I said I don't trust him. Like I sat down with him and I noticed he does not believe in anything that he says. You can sit down with someone and actually feel like, damn, huyu msee ana believe in what he says. Kuna wase wako passionate about like this Gen Z movement. Like when I sat with Polo Kimani, I could see Polo Kimani believed in whatever he was saying. When I sat with Kasmuel, Kasmuel believed in whatever he was saying. And I sit down with this guy and I just felt like he was doing it for clout, and he expected something to happen that maybe wase wangesema huyu ni karao amekuja, yeah, so let's embrace him and what. There's something he was looking for and he could not get that thing. Like even majuzi nikikaa chini na Billy Mwangi, Billy believes in whatever. This guy never felt like he believes in it. And anyone who doubts, and watch interviews za Cop Shakur, then watch hata Billy Mwangi, compare the level of expressing themselves and their visions and what, you'll see a very big difference. So this guy comes out, says he's suffering, ametupwa nje, amepoteza kila kitu. This is because we've been criticizing the government. And I'm like, nah. And because then what happens? Baadaye information natokea that ye mwenyewe alicon sijui wife wake, which I don't know if that happened, ama girlfriend wake, and he's doing all this bullshit because it's bullshit. Me personally, of course, kucheck videos zile nilikuwa nimebonga juu yake, nilikuwa nimesema I don't trust him. Na kuangalia, I don't trust you as far as I can throw you. I don't trust that dude. I always feel like there's something that doesn't add up with his story. There's something that he's hiding. I don't know what he's hiding, but I also don't feel like he believes in the change. It's something that he felt as a clout chase nayo, but the clout chasing didn't turn into money. Because kuna say the clout chasing turned into money super fast. For him, it didn't. So now, remember they formed a group called FBI, and I call that FBI thing clowns. I felt like they were clowning. Yeye na ule msanii anaitwa Soi na ule msanii anaitwa Hiram. So now saizi kumbe hata hiyo ilisha break up. So this Hiram dude, after on hiyo video, he ended up posting a video talking about yes, talking about umse kusota. That is Cop Shakur kusota.
Guys, I want to do this simple small video for you. For every TikToker, kindly avoid Shakul kama ujimoto. Shakul ni conman. Hiyo sympathy card anajaribu kupull, it will not work. I am the last person to work with Shakul. Shakul ameibia hata girlfriend yake kila kitu. Ex-girlfriend. Anajiita Elena. And now he is coming here to tell us that anahitaji kusaidiwa. Guys, tafadhali, avoid Shakul at whatever cost. Shakul is not going through a lot. Shakul is faking everything. I am the last person to work with Shakul in the FBI movement. And I know this guy is a scammer. Ni mwizi na atawaibia in the name of he is going through a lot. Avoid Shakul. Sitatengeneza video kubwa, hiyo kidogo mmepata tu, just allow.
Oh damn. So yeah, oh Shakur, mi vile nasema, I can't trust him as far as I can throw him. I find him to be full of shit. If I can't sit down with you and see the same level of passion that you purport to have huko nje, it means you're hiding something. Because normally nikikaa chini na mtu, I ask you questions and I need you To articulate your vision. Now, this is the vision that I have, this is what I'm fighting for. If nikikuuliza hivyo then the next minute nachiki una ni attack, unasema mi ni government agent. So ile time kuna siku aliamka akasema mi na Rapture ni government agents. Alafu I think hii yetu ilikuwa after ashasema that Morara ni government agent. So he always does that bullshit where he wakes up and then yetu aka apologize baadaye, iko like, oh, after careful consideration I've not found any evidence that Mwafreeka and Rapture are government agents. Mi niko like, I don't give a fuck what you think. I think hiyo ni kitu moja ukatia garaya mingi sana, cause na expect zikisema kitu nitakuwa pale like, oh shit, you think I'm a government agent? Oh, I need to prove I'm not. Huh, I don't need to prove shit. Nacheki, like, I think people who think you are funny will always think you're funny. By funny I mean like you're shisty. Will always think you're shisty. There's nothing you can do about it. People who think you stand for something will always think you stand for something. So that's just it. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. But tukitoka hapo, acha tubonge this story. This is a very sad story, and I always talk about doctors and good doctors protecting bad doctors. So this story, like a few people have shared this with me and they wanted me to see. Like I always complain about this. Na nimekuwa nikiget hiyo story mpaka na teachiwa there's a difference between KMPDC and KMPDU. Yes, I understand. But there's also the question is, why do we have so many bad doctors and why do these doctors, like, nothing happens to them? So kulikuwa na stories za mother anasema alipeleka mtoi wake hosi, and the little kid who's I think around 8 months old ended up losing her finger. And what's messed up is I'm actually worried for the kid. Like, if you're a doctor, let me know. Ukiona hii video na uone hiyo photo hiyo mtoi, hiyo kidole mtoi alipoteza, I still feel like the kid is still in danger, najua. But wacha tusikize hii story.
Wakenya wenzangu nawasalimia. Mi naitwa Coleta, mzazi wa Gloirin, an 8 month old baby. Mtoto wangu alikuwa mgonjwa tarehe 20th, ambapo ilikuwa Saturday last month, September. Nikachukua mtoto nikapeleka Umoja 3 Hospital kwa matibabu, sababu hapo ndo mahali SHA yangu inafanya kazi. So wakati nilienda ikapatikana SHA haifanyi kazi, nikaambiwa nilipe. So I gave out 2300 shillings na wakafanya vipimo, wakasema wanafaa fanye blood test. Wakati results zilikuja, ikapatikana huyo mtoto ako na infection.
So hii story ya SHA, I actually need to do it. Na ngoma juzi nilisema, niliambia nani, anaitwa nani mse, Itumbi, that I'm going to do it. The same thing I told Abdi Mohammed wa SHA, that I need to actually go around, because one minute I hear that it's working, the next minute I hear it's not working. Because just last week there's an Iko Nini fan who called me and told me that they'd gone for a procedure and the whole procedure was paid for by SHA. And then nasikia procedure simple kama hii haijalipwa na SHA. Then I'm there like, what's happening, man? Like, these are the conflicting reports that I don't like about SHA. But wacha tuendelee. So umesikia mtoi ni 8 months old. Udem na mcheki alifosiwa toe 300 shillings. And yeah, wacha tuendelee.
So akaniweka kwa dawa ya 3 days na nikaambiwa kuna zile dawa ambazo nitaenda nazo kwa nyumba meze. So by that time wakasema system imechange, saizi hawadungi sindano direct, wanapitisha through syringe ingine hapo wanaweka kwa kidole. So akaweka mtoto granula hapa kwa kidole. Wakati waliweka hapa kwa kidole, nikawaambia because this is a small baby, mnaweza nifungia tu vizuri ndio hiyo nini isitoke, hiyo granula isitoke. Wakafunga vidole.
So nacheki, I don't know how that granular works, but it's a very small baby, 8 months old. You can try and imagine the amount of pain that this kid was feeling when hiyo nini inawekwa kwa kidole. Nacheki, because it's a small baby, hawezi handle pain. Sisi as much older we still be like, but we can handle pain. And yeah, from here it's where it starts getting really dark. And it starts getting dark because of how, like, wacha tusikize what happened next.
So waka extend kufunga vidole. So tukaenda Saturday, Sunday, Monday ndo ilikuwa siku ya mwisho ambapo mtoto alikuwa atolewe hiyo granula. Tukaelenda sababu nilikuwa na balance ya 1800, nikalipa, system ikaonyesha niko na receipt na mpaka M-Pesa statement. Wakati nurse alitoa, alimweka dawa ikawa atoe hiyo granula, akachukua makasi. Kuchukua makasi anatoa hiyo granula.
Sikia jo. It's a very small kid, and this nurse, I'm putting nurse in quotes, shows up na makasi kutoa kitu kutoka kwa nini ya mtoi, because there has to be an easier way to do this. This is where now it starts getting horrifying. There has to be an easier way of doing this, but you know, if you live in a country that has no consequences, this is what happens. Wacha tuendelee.
Akakata, akaanza kukata na makasi. So during that process alikata na kidole yote, hii kidogo ikaanguka chini.
Because I'm trying to think. Nishaonaga vitu mob sana zile ufanyaga nini na loosen. If it's something that's tight, it loosens. Nilikuwa nacheki kwa hosi kuna nini kwa zinasetiwa, something can loosen alafu inaweza imetolewa. That's one way to look at it. Another way would be kuchukua zile zinaitwa ni surgical blades na kuikata kidogo. So even by mistake ikikata mtoi, haitakata the whole whatever. Or just wait for someone who's competent enough, someone who's done it before. Like, so many things could have been done. But sasa unasikia mtoi akakatika kidole. Try to imagine a small kid. Me as an adult, ukikata hii kidole, I'll scream like, now try to imagine mtoi, an 8-month old baby who's just been introduced to this world.
So wakati ilianguka chini, I was tensed. Then akapigia mwenye hospitali simu. Mwenye hospitali ilimchukua 30 minutes akakuja. Baada ya kukuja, wakachukua mtoto, wakaenda, wakarudisha hiyo kidole ambacho kilikuwa kimeanguka. Niko na videos kadhaa za, niko na picha za hiyo hicho kidole kama kimeshonwa.
Because the first thing, hata sijasikia kana nasema hii kidole iliwekwa kwa fridge as they were waiting for this guy. Because I don't think they did that. So there are photos of that hand ya huyo mtoi, and you can see like a small finger. And the reason why I was asking if it's safe is when I look at this, I feel like this, it still has an infection and it's black. And that's the reason nasema kama wewe ni doctor, you can let me know, like, is this kid safe? Because I don't think this kid is safe. I think that this thing can spread and end up causing even more damage.
So akachukua hiyo kidole akashonelea kwa ingine sasa, sababu ilikuwa imeanguka. So kushonelea bado alishona vibaya, alishona round. Then akatuambia twende, akatupea dawa za infection, akatuambia twende, tutarudi after one week. Kurudi Sunday, yeye mwenyewe ndiye alitupigia simu, anaitwa Dr. Kevin, Umoja 3 Hospital. Yeye mwenyewe akatupigia simu, nikatoka na mzee wangu
So tumefika hiyo part, wakapigiwa simu Sunday, wakatoka na buda mtoi wakaishia. And this is where now the bullshit starts. Like, remember there was like what may happen so far, but now they get a finger 30 minutes ndio inajuaga if that finger had been preserved well, Alafu hii part mtoi angetreatiwa kusikuwe na infection. That finger should have been attached and mtoi bado anaweza heal vizuri kabisa. Of course by that time saizi hiyo finger haiwezi kuwa reattached, but of course they didn't do that because most probably they are not qualified and they're incompetent. But wacha tuendelee.
So katika hiyo harakati, wakati alikata kidole akatuambia tutakuwa tunapeleka mtoto for dressing. Alinipigia simu, and during that process yeye mwenyewe ndiye alikuwa ananipigia simu ananiambia nilete mtoto, nipeleke mtoto hospitalini. Bado hiyo dressing hakuwa anaifanya vizuri, hakutupea dawa ya kutuliza maumivu ile strong. Mtoto alikuwa in so much pain. Ikafika mahali akaacha kutupigia simu nipeleke mtoto. So mi nikabadilisha mtoto nikapeleka to the nearest hospital. Ili nikasirisha, nikaenda nikaripoti kesi, niko na OB. So wakati alitumiwa message akaenda kwa lawyer. Lawyer on Wednesday last week, lawyer akanitumia barua akisema ya kwamba ati hicho kidole nime claim false allegation upon the hospital.
Acheki, and this is what happens na hii country. Hii country inakuwaga literally country ya mnyonge hana haki. So anyone can sit down with their lawyer and be like, no, this person is poor, so we can just claim that whatever they are saying is false. Yes, this woman decided to cut her kid's finger, and this doctor did not report that to what were child cruelty. Aliamua kuwa the good person, and it's the nonsense. And of course tasikia mafalas nakwambia it's what you can prove in court. Yes, it's good. The courts are fucked up. It's not something tunafaa kuwa proud of. Yes, the courts are messed up does not mean we should be. Look at this, and we always look at these situations and we look at mother kama huyu, tuko like, yuko pale, this can never happen to me. It can happen to you. It can happen to you, and that's the reason why we need to fight this. We need to fight this thing of having very incompetent doctors being protected by the competent ones. Yeah, alafu I think I saw a photo of this hosi. I think iko karibu na bar ama some bullshit. It's a place where a hospital is not supposed to be. And unacheki iko na SHA. Why? Because they're just using SHA to steal. But okay, wacha tuendelee.
Hicho kidole mimi nilikata mtoto, kilikatiwa mahali pengine, nilipeleka mtoto kama amekatwa hapo. And mark you, during that process kuna watu wa pikipiki walikuwa wananibeba, ingawaje siwajui kwa majina, lakini ni watu wenye naweza kuambia ni huyu, ni huyu na huyu. So hawa watu hata wakiulizwa wanaweza sema what happened, because mtoto wangu sikupeleka mbele ya Mungu, sikupeleka mtoto kama amekatwa. Mtoto alikatiwa Umoja 3 Hospital. So hospitali na mwenye hospitali wanasema mimi ndio nimekata mtoto kidole. And then nikakuja, mtoto bado alikuwa na shida ingine hapo, ikabidi nimpeleke Mama Lucy, alikuwa na shida ya bones. So kwenda kuuliza mbona mtoto ako na shida ya bones, wao wakafanya treatment yao. So according, kulingana na yeye na lawyer wake, wanasema ati mimi nilipeleka mtoto huko kama amekatwa kidole na wakanirifaa Mama Lucy. Hakuna barua.
Nasikia. So saizi wamemgeuzia, and they know in a civilized society what would happen is this woman would have KMPDC on her side. Yes, that's what would happen. But she won't have that. She's going to fight this alone. And 9 times out of 10, ama 99 times out of 100, she's going to lose this. And that hospital is going to keep operating as it's been operating, and more people are going to lose even their lives. Because your kidole, me up to till now, I'm worried. I think that kid needs to be looked at by someone else, and they need to know if that finger itaendelea kuwa infected na itaendelea iki cause the whole body ikuwa infected. I don't know what that's called, like, but yeah, where the infection ends up spreading everywhere. That's how much I'm afraid after kuona hiyo image ya hiyo kidole.
Hakuna barua alinipea, na hivyo ndivyo wameniruka kabisa na mtoto. So nashindwa, huu mtoto hospitali ndio ilikata mtoto kidole, then imefika mahali imeruka kabisa, nimeachwa njia panda, nimebaki na mtoto hana kidole na justice, hakuna justice imekuwa served. So ndio nimekuja hapa kwa live channel, anybody, any good hearted person, because I know you Kenyans mnakuanga roho safi. Naomba tafadhali, mwenye ako tu hapo, kama unanisikia, tafadhali Nisaidieni, sitaki mambo mingi, mi naomba tu justice ipatikane kwa huyu mtoto.
Yes. So huyu nani anadai justice. And yeah, this is why KMPDC has to look at this. This is the reason why we talk, we criticize the whole organization. It's because these things keep happening. Tumetoka kubonga juu ile hosi kwa masai za Kikuyu. I think I've even forgotten the name. And hiyo ni the hospital that women would go and they just keep recommending C-section. And women have been dying in that hospital, I think, I don't know for how long. Like 6 years ago kulikuwa na kesi, hii mwaka kulikuwa na kesi. And that hospital is still open, nothing has happened. Now tumeenda kwa Umoja 3. A kid loses the finger, and now the parent is being blamed. And we have to ask ourselves, at what point will these organizations say enough is enough? And Mr. Editor, utatoa your part. And pia lazima tujiulize, as we keep criticizing the politicians and being like the politicians are the worst amongst us, this is what we do. And these people who run organizations ka KMPDC are the ones who will end up running these political offices. Najua, because they end up somehow. Nachiki mse kama Oluga, whatever, he ends up, you go under steward. And if you've been encouraging or at least looking away kwa his situation kama hii, what happened? Because Oluga anaweza baki nimebonga juu yake, because I think I have his number. The reason why I have Oluga's number is ile time bro alikufaga, remember someone gave me his number, and ule bro alidedi because I heard what had happened was the doctor were like, or the hospital itself, not the doctor. The hospital was like, the nurses need to go for dinner before they can drive him to hospital. So he spent a very, a very long time ile angetreatiwa, ama if they'd acted fast, he'd still be here. So that's how I normally look at this whole thing. And I'll keep complaining about hizi mahosi, and it's up to the good doctors to call out the bullshit ones. And because sisi tunakuwaga hapa, we do content creation, and you'll hear me calling out masculinity coaches because they're full of shit. You see me calling out any podcaster that shows up and tells men that women are their enemies. Why? Because it's bullshit and it helps no one. And hii zangu si life changing. It's not life and death kama stories za doctors. So I'll never understand how doctors end up protecting bad doctors. I'll never understand that. Just because someone went to nini, wacha aende. How many doctors are unemployed? Let's get rid of the bad ones. Let's leave the profession with the best of the best. Now we have a situation whereby clowns and criminals masquerading as doctors are there, hurting people. Yes, 'cause hata huyo nurse ati alifanya hivyo, iko inakaa haiko qualified kufanya whatever she was doing. And why is that? Nini? 'Cause huyo doctor anajua, anaweza pata someone who's unqualified and pay the minimum wage. It's better than getting someone who's qualified. And then we are stuck in this bullshit that we are stuck in. So yes, that's that what happened. And hopefully huo Colette atapata justice, but still live in the 254. So do I expect anything to happen? Nah, not really. Iko nene.